Nimekuja hapa leo kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba tunawasha umeme Chole. Kwa hiyo ndugu zanguni, yale ambayo tulizungumza, lakini yale ambayo mliomba, lakini zile ahadi ambazo tulitoa kuhusiana na swala la umeme kwa hapa Chole tumefanya nini? Tumetekeleza na tumemaliza. Sisi hatuna deni tena na nyinyi kwenye masuala ya nini? Ya umeme. Shukurani ya nyingine tumpe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Mheshimiwa Rais yeye ndiye aliyelipa fedha. Sisi tulipeleka maombi. Jambo lilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo likiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni jambo jingine, na kwenda kuambiwa ni jambo jingine, na kutoa fedha ni jambo jingine, na utekelezaji wa mradi ni jambo jingine. Kwa hiyo tumshukuru kwa kukubali kutoa fedha, lakini vile vile tumshukuru kwa kutengeneza taasisi zake hizi zikasimamia ujenzi huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha wanajibondo, kutuheshimisha wanachole. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali kwa kusimamia ujenzi huu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kwanza, mradi kujengwa ndani ya wakati, lakini la pili, kujengwa kwa thamani ile ile ya pesa ambayo ilikuwa imebajetiwa. Ndugu zanguni TANESCO pamoja na REA tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la heri. Wengine wa kuwashukuru kusema kweli ni mkandarasi. Nilikuwa naongea naye juzi wakati tuko Chole hapa Utende, akasema ameanza kufanya mradi huu bila ya kulipwa hata shilingi moja. Tunafahamu mradi wetu huu ulihusisha ununuzi wa hii marine cable, na ilikuwa haiwezi kufanya kazi au kuletwa hapa bila kununuliwa. Lakini marine cable hii haitengenezwi Tanzania. Mabwana hawa walisafiri na timu yetu ya wataalamu kwenda mpaka kule China kule na kufanya kuipekua pekua kidogo na kuikagua kuhakikisha kwamba iko sawa kwa matumizi ya wana Mafia, wakaileta hapa kwa gharama zao. Tunawashukuru sana mkandarasi wetu kwa kufanya kazi yako kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Makofi mengi kwa mkandarasi wetu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu.
Mhandisi Mahawa Cosmas Mkaka, meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani. Kwa ujumla leo tuko katika kijiji cha Chole, wilaya ya Mafia, ambapo tunazindua au tumezindua mradi wetu wa umeme ambao umetoka kijiji cha Utende Mafia kupita baharini kuja hadi Chole. Umeme huu ni wa msongo wa kilovolt 11 kV, lakini pia tumeweka transformer ya 200 kVA na kusambaza zaidi ya kilomita 8.36 kwa wananchi. Umeme huu umepita baharini kwa umbali wa kilomita 1.17 na mradi huu umetekelezwa na mkandarasi tunayemsimamia sisi TANESCO, anaitwa Nakulo Investment kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Tunaamini umeme huu utaleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Chole, na pia baada ya kufika hapa Chole, tuna mradi huu unaelekea tunaupeleka katika kijiji cha Juani na baadaye tutafikisha katika kijiji cha Jibondo. Kwa hiyo taratibu zote za kuendelea na mradi huu zinaendelea, hasa kutoka hapa Chole kwenda Juani na baadaye tunapeleka katika kijiji cha Jibondo. Kwa sasa umeme huu umefikia hapa Chole, furaha kubwa kwa wananchi kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya umeme, na tunamshukuru sana pia waziri wetu ambaye ni naibu waziri mkuu Dr. Biteko na viongozi wote wa TANESCO kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kutekelezwa ndani ya muda, kwa sababu mradi huu umetekelezwa ndani ya miezi 12 kama ilivyokuwa imepangwa. Umeanza Julai 2023 hadi Julai 2024. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kuunga umeme katika majumba yao.
Lakini pia niwaombe waweze kulinda miundombinu kwa sababu gharama ya mradi huu ni kubwa. Hii ni kebo ya tofauti, sio kama zile ambazo tunazizoea za kawaida. Hii ni kebo ambayo inapita baharini, ni ya gharama kubwa sana. Kwa uharibifu wowote ule utakaotokea itatugharimu sana na itachukua muda mrefu kuweza kurudisha hiyo miundombinu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu na hasa hii kebo ambayo imepita majini iweze kuwa salama muda wote na iweze kuhudumia wananchi.
Kwa Mhandisi Celestine Gongo ni meneja wa mradi wa kuleta umeme Chole wa umeme na ni meneja wa miradi wa kampuni ya Nakuro Investment. Nakuro Investment ni kampuni ya wazawa ambayo imeaminiwa na serikali kutekeleza huu mradi wa kuleta umeme katika kisiwa hiki cha Chole. Kisiwa cha Chole kilikuwa hakijapata umeme tangu uhuru na kwa sasa hivi kimepata umeme, na huu mradi ulikuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kujenga laini ya kitaalamu wanasema overhead ya nguzo ya kilomita 0.9, alafu submarine cable ya kilomita 1.3 na distribution network ya umeme unaoenda kwa wateja ya kilomita 8. Vyote hivi vimekamilika kwa 100% na kwa muda huu tunaweza kusema kwamba kazi yetu imekamilika kwa 100%. Sasa hayo mengine huko mbele yatakuwa ni majaliwa kama tutapata kazi ya kuendeleza kwenda kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo ninachukua fursa hii kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ikiongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutuamini sisi kama wazawa na kutupatia fursa ya kutekeleza mradi huu. Mradi huu umekuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.2 na miundombinu iliyojengwa ina uwezo wa kuchukua umeme wa msongo wa kilovoti 33, lakini sasa hivi kwa kisiwa cha Mafia kina umeme wa msongo wa kilovoti 11. Kwa hiyo ina maana bado kuna wigo mkubwa wa TANESCO wakifikiria kuongeza nguvu ya umeme kwenda kilovoti 33, hawahitaji kubadilisha chochote. Wao ni kubadilisha component vidogo vidogo vya ambavyo tunasema vile vya protection ndio vitabadilishwa kwenda kwenye level ya kilovoti 33. So far tumemaliza vizuri. Kwanza ni washukuru vile vile wananchi wa Chole kwa ushirikiano mkubwa ambao walituonyesha tangu tumeanza mradi huu mpaka hivi sasa tunasema kwamba tunahitimisha. Vile vile ni ushukuru vile vile uongozi wa TANESCO kwa kutupa vile vile ushirikiano mzuri, na hadi tulipofika hapa nafikiri tulikuwa tumemaliza salama, na tunatarajia huko mbeleni kama watakuwa na kazi nyingine ya namna hii watufikirie kama kampuni ya kwanza ya kizawa ambayo kwanza tumetekeleza mradi ndani ya wakati, ndani ya bajeti ile ile ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nafikiri tunasimama katika nafasi nzuri ya kuwa washindani wakubwa katika kazi ya kufanya kulaza waya wa umeme ndani ya bahari. Kwanza tumefanya kazi nyingine kule Lake Tanganyika.
Esther Msaki, TANESCO mkoa wa Pwani, afisa
Afisa habari.
uhusiano na huduma kwa wateja. Ni waombe wananchi wa kisiwa cha Chole wajitahidi kuvuta umeme katika nyumba zao kwa haraka, kwa sababu fursa imeshafika, na kama tunavyojua kwamba umeme ndio biashara, umeme inasaidia kukuza uchumi wa kila mwananchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita imeweza kuwafikishia wananchi umeme hapa. Kwa wananchi wachangamkie hii fursa, kwa sababu naamini kina mama hata kipato kitaongezeka. Wananchi wamepata bahati, huku umeme wanavutwa kwa shilingi 27,000 tu. Hawatalipa ile kama wanapolipa sehemu nyingine kama mijini, hapo watalipa 27,000 tu. Lengo ni kwamba tunawahamasisha wananchi wa hapa waweze kuvuta umeme. Tukumbuke Chole hawajawahi kupata umeme tangia kuumbwa kwa ulimwengu huu. Kwa hiyo tunawasisitiza sana.
Naitwa Musa Abdul Kitungi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Leo tumezindua mradi mkubwa wa umeme. Huu ni mradi wa kimkakati katika halmashauri yetu ya Mafia. Huu mradi unagharimu jumla ya shilingi bilioni 3.2 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezileta katika halmashauri yetu katika kutoa huduma ya umeme katika kisiwa chetu.
Lakini tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujali, kuhakikishia kwamba wananchi wa kisiwa chetu wanapata huduma ya umeme. Katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya umeme ilikuwa ni katika kata hii ya Jibondo ambayo ni kisiwa ndani ya kisiwa. Yaani ukifika Mafia unavuka tena unaenda katika kisiwa kingine. Kwa hiyo miundombinu ya kuvusha umeme katika bahari ilikuwa ni changamoto, lakini kutokana na pesa hizi zimetusaidia sana, na hivi sasa tunavyoongea kwamba wananchi wa kijiji cha Chole wanatumia umeme wa uhakika. Hakika Daktari Samia Suluhu Hassan ni mlezi wa kweli na ni mama wa taifa. Asante.